Nadhani kilichotuleta hapa wote mnakijua. Ni zoezi la kumzika ndugu yetu ndani ya siku 4. Chief Kapela, unatakiwa uingie kwenye hilo kaburi na utakaa humo ndani ya siku 4. Baada ya hapo utatoka ukiwa umeimarika kabisa kama chuma. Hakuna kamdudu wala kiumbe yoyote atakayekuchezea.
Nilishaongea toka awali, nipo tayari kwa lolote lile, ili mradi nguvu zangu ziimarike. Ila nina ombi moja, naomba nikuachie himaya yangu isimamie, kwa sababu kwa sasa sina imani na mtu yeyote. Na kitu kingine, nitunzie mke wangu, nampenda sana.
Na mimi nimekuelewa Bwana Kapela. Nimekuelewa Bwana Chifu.
Mazonge, unajua kuna nyakati za furaha, pia kuna nyakati za huzuni, lakini zote hizo inatoka tuzipokee kwa nyakati sahihi.
Wewe yupo na ndasi hapa, hatuwezi kumpata, tulia.
Dada Ndasia, nakuelewa sana. Ila toka nimefika huku najihisi mwenye amani sana. Maana naona nimetoa mzigo mzito sana katika nafsi yangu. Na pia nimemsahau kabisa Mwashinge, maana hakuwa mtu mwema kwangu.
Pole sana Mazonge, mdogo wangu, unajua kila kitu huja kwa sababu.
Ni kawaida kuna kupanda na kushuka, lakini chenye mwanzo kina mwisho.
Samani, nakuja mara moja.
Sawa.
Dasa yule. Dasa yule anaondoka yule. Yule anaondoka yule. Unaona?
Ndasi anaondoka, ndasi anaondoka, ndasi anaondoka.
Nyie,
Tuweze tuka.
hebu njoeni.
Ametusikia.
Ndio nyinyi mliojificha.
Sisi au
Hajatusikia sisi au kuna wengine huko?
Hebu njoeni bwana.
nitakuwa kachawi aka.
Mimi sio mchawi.
Sio mchawi tena? Ametusikiaje huko mbali kote huko? Mama mama mama.
Sio mchawi. Twende.
Twende twende twende.
Mimi sio mchawi bwana. Hebu njoeni tuongee.
Amekazia sio mchawi. Twende.
Ndio sana mwema kwetu. Ila mi moyo shaanza kuingia wasiwasi.
Wewe twende tu hivyo hivyo. Sasa ukifika pale uache kelele.
Wewe ndo makelele. Utazinguana, sawa?
Utahama na kuambia kwenye hii baya.
Kuanzia hapa sasa hivi wewe tunaweza tukaleta shida. Sio kunipangia masharti.
Tumeitwa. Acha ubishi.
Njoo kae bwana.
Tumeitikia wito na tumekuja.
Baada ya wito wako sisi tumekuja kusikiliza. Ulitusikia?
Ndio nimewasikia. Haya sasa. Niambieni mlichotaka kuniambia.
Ametusikia bwana. Sisi tuliona tuje tuwinde ndege, sema jamaa wangu kanikatia nati langu ili aje awinde yeye tu. Na tulipokuona hapa tukasema ngoja tuje, baada ya kutuona, kutusikia na kutuita.
Nadhani umepokea ugeni wangu na umeelezwa vya kutosha kama unanihusu mimi. Basi naomba nikwambie kitu dadangu. Wale wageni uwapende, uwatunze kadri unavyoweza, lakini pia usiwe na shaka nao, kwa sababu kwetu wale ni watu muhimu sana.
Sawa, nimekuelewa kaka, lakini vipi kuhusu kisasi? Maana si unakumbuka baba yao alimuua baba yetu?
Achana na visasi dada, huu sio muda wa visasi dada, lakini achana kabisa na mambo ya visasi, hayatajenga kimsingi. Unajua wale sio huyo baba aliyemuua baba yetu, wale ni uzao wa huyo baba, na sisi ni uzao wa baba yetu aliyefariki. Baba yetu ashafariki tayari. Hata tukiuana kitatokea nini dada? Kisasi sio msingi. Kiufupi, sisi tuwe nao pamoja hadi watakapotuamini, ili watusaidie katika umiliki wetu wa vibuyu. Tuilete amani katika himaya yetu nzuri sana, tulete rutuba katika ardhi yetu tamu sana, ili vizazi vya kwetu na maisha yaendelee kwa raha. Sijui unanielewa dadangu?
Sawa kaka, nimekuelewa. Pia nakuahidi nitaishi nao vizuri, nitawapenda na kuwajali kama ndugu zetu.
Safi sana, nakukubali dada.
Kwa hiyo nyinyi wote mnanipenda?
Yaani kati yetu kuna mtu anakupenda?
Mimi hapa, mimi.
Ni mimi hapa.
Sasa kati yenu nani ananipenda sana?
Mimi ndo nakupenda sana. Jana mpaka nimelala nikakuota jana. Si. Kingine unajua mimi nakupenda sana. Alafu sisi kwetu tuna mifugo mingi.
Huko una mifugo, wewe je? Hauna kuna mifugo?
Ah, mimi mifugo zipo, ila pia ukiachilia mbali mifugo mimi na urafiki na ng'ombe.
Basi mimi nataka niwape mtihani. Atakayeweza kufanya huo mtihani kwa haraka zaidi ndiye atakayekuwa mchumba wangu kwa sasa. Kama mtakuwa mna mifugo itakuwa vizuri zaidi. Sasa basi kesho asubuhi sana atakayewahi kuniletea maziwa nyumbani wa kwanza atanichukua bila shida yoyote ile.
Yaani ni hilo tu maziwa tu. Yaani hakuna kingine, maziwa tu.
Maziwa.
Sasa sikia, kwenye maziwa hapo. Mimi niko tayari kuleta. Hata kama nikichelewa, kuleta kwa wakati. Ila uwe pale pale. Pale pale kwenye ahadi yako.
Kama kuna lingine useme, ili masharti yote tu tumeshayajua. Sio tunafanikisha ili afu inakuja lingine.
We Jirara wewe. We Aga. Emtokeni hapo. Mnafanya nini?
Kashafika naye mama mkorofi.
Mnaziacha ng'ombe huko zinakula mazao. Tokeni basi.
Tutalipa sisi, tuna mifugo hivi. Tutalipa. Sawa? Hamna shida. Ni kesho naleta, sawa?
Aya, sisi tunatoka, ngoja tukashughulikie ule mpango.
Ondokeni hapo.
Naondoka.
Umeipenda? Nitakupa ukiniletea maziwa kesho.
Twende wewe.
Pole. Walikuwa wanakusumbua Aga na Jirara.
Hapana, wale ni marafiki zangu wapi? Ni wa kawaida tu.
Sawa.
Kwangu mimi yule.
Mimi ya kwangu yule naleta maziwa mimi mapema, nishawahi kuleta maziwa.
Una mifugo kwenu?
Tatizo sio mifugo, kasema tatizo ni maziwa, inatakiwa tulete maziwa.
Sasa una maziwa hata shamba lenyewe hamna. Mifugo inatolewa.
Kaa kimya na hicho kichwa kama mipaka ya Kimwino. Pisha mimi.
Alafu wewe ushakwambia kwenye ardhi unahama wewe.
Sasa kwanza kuongea na wewe.
Vipi? Ulienda wapi?
Nilienda kidogo msarani.
Kwa unanidanganya. Si ulienda kuongea na kaka Mgaya, maana nimesikia kila kitu.
Oh, hata mimi najua kama wewe unasikia mbali. Hatukuzungumza jambo baya na kaka Mgaya, ila najua kama unasikia mbali.
Najua mlikuwa mzungumzi ubaya. Kwa nini mlifanya kuwa siri? Naona nguvu za ziada?
Ndiyo. Familia yetu ni kati ya familia zilizobarikiwa.
Oh, basi vizuri. Zitakusaidia pia.
Vipi, kakako ana mchumba?
Hapana, hana mchumba. Kwani umempenda?
Unajua, kwa ukame tulionao hakuna hata kijana mmoja aliyetangaza kuoa, hususan kwa kipindi hiki, maana hisia zetu zinachoshwa na utafutaji.
Mwili usio na rutuba hupoteza hisia na mapenzi.
Yaani mimi naona kama mnabweka kama mbwa tu. Maana siku zote mbwa mpumbavu ndio ambaye anabwekea ndege angani.
He, Mbwela, hayo matusi yametoka wapi sasa?
Hebu niambie tu siliko wapi hapo sasa? Unajua, ngoja niwafunze kitu ndugu zangu. Huenda nyinyi kipindi ambacho mupo jandoni, inawezekana hata ngariba wenu nyinyi hamkumpa sikio vizuri katika kuimarisha jinsia zenu. Mwanaume haogopi kuoa eti kwa sababu ya ugumu wa maisha. Huo ni woga wenu tu.
Mbwela, hicho unachotufunza sisi hata wewe mwenyewe hujui.
Bora hilo umelijua ndugu yangu, maana anachotufundisha yeye hata yeye mwenyewe hajaingia kwenye mahusiano.
Labda niwaambie kitu. Hisia ni maono ya moyo na maamuzi thabiti kufikiria upendo. Kwa hiyo nyinyi kaeni tu hapo, ogopeni kuoa. Bado inawezekana hisia hazijawapanda katika vichwa vyenu na mioyo yenu.
Tamika, hakika moyo wangu umekudondokea juu yako, na hata mapigo yangu ya moyo yanazidi kudunda kila siku. Nashindwa kuzuia hisia zangu kwako.
Mapoi, ina maana mpaka leo bado hujalizika tu. Kwa nini usikubaliane na matakwa ya moyo wangu? Mimi kwa sasa nishakuwa mwanamke wa rafiki yako.
Sawa sawa, hilo najua, lakini kuna wakati unatakiwa unifikirie sana na uone namna gani moyo wangu unavyoumia.
Hapana Mapoi, usiseme hivyo. Mimi siko radhi kumsaliti Mbwela, kwani nampenda kupita maelezo na siwezi kuachana naye hata itokee gharika gani.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia nitaendelea kuvumilia, lakini utambue kuwa moyo wangu unaumia sana. Siku moja utaamini kuwa nakupenda.
Mara nyingi huwa nakwambia achana na masuala ya visasi, kwa sababu visasi sio kitu kizuri rafiki yangu, na wala sioni sababu ya wewe kufanya visasi, kwa sababu himaya ya Kimwino na himaya ya Kivuli ni himaya ambazo tunashabihiana sana. Tayari tumeisha kuwa ndugu.
Kama mimi na wewe tulivyokuwa marafiki sana, lakini mi naamini kuna kitu chengine cha ziada kipo ndani ya moyo wako, sio kwa ajili ya visasi tu. Na pia ujue kwamba Kapela sio mtu mzuri, sio wa kushindana naye. Achana naye, atakuumiza tu.
Rafiki yangu kutoka mbali, nimekuelewa sana, lakini kuna vitu viwili vinasumbua sana akili yangu.
Ni kitu gani hicho?
Kitu cha kwanza, naifikiria himaya yangu ya kivuli na nawaza lini nitaikomboa. Lakini pia kitu cha pili, mapenzi.
Mapoi, umeshaanza kupenda? Na ni nani huyo ambaye unampenda? Ni anatoka katika himaya yetu ya Kimwino au himaya yenu ya Kivuli?
Himaya ya Kimwino.
Mabinti wako wengi himaya ya Kimwino. Ni yupi huyo? Mimi naweza kumfahamu?
Mbwela, tuyaache.
Aa, Mapoi, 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 mwenyewe unajua mie sio mtu wa kona kona.
Nafikiri
Mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Kama umeniambia niambie ili niweze kukusaidia.
huyo mwanamke tayari ameshapendwa na mtu mwingine.
Sawa, ni nani huyo? Niambie.
Tamika.
Tamika?
Ndio,
Tamika mpenzi wangu?
ni yeye. Nampenda sana na nilimpenda kabla yako.
Mi nadhani uendelee tu na maswala ya kisasi, lakini usimzungumzie Tamika.
Kwa nini unaingilia utawala wangu?
Na wewe kwa nini unachukua ardhi yetu ya kivuli?
Ah, wewe ni jeuri sana, si ndio? Nakupa nafasi ya kupigana na mimi. Endapo utaniua, utachukua kila kitu cha kwangu na ardhi yako vyote, na hii himaya utavimiliki wewe.
Siogopi. Unatumia vibaya sana madaraka yako. Mimi niko tayari kwa chochote.
Mayuki, nipe panga.
Acha usimuue. Mpe adhabu aondoke katika hii himaya.
Nyanyuka na uondoke kwenye hii himaya. Haitakiwi kabisa uonekane.
Tamika, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Mapoi. Najua kila kitu kilichotokea katika himaya ya Kimwino. Moyo wangu ulimpenda sana Mbwela na nilijitoa kwa kila kitu, ila kwa sasa najua kuwa ameamua kuwa na Wanda, na siwezi kuichosha akili yangu na moyo wangu kumfikiria mtu ambaye hataki kunifikiria kwa sasa. Hivyo basi, naomba unisaidie kulipiza kisasi.
Kisasi tena?
Ndiyo, ni kisasi cha mapenzi, kwa sababu Wanda alikuwa ni rafiki yangu. Ameamua kutembea na Mbwela, na wewe ni rafiki wa Mbwela. Nataka uwe mpenzi wangu sasa, kwa sababu naamini unanipenda sana. Najua kama unajua kuwa tuliondoka katika himaya ya Kimwino na Kivuli baada ya kufukuzwa na Chifu Kapela wa Ngula Ngulano, lakini kwa sasa nimekuja kivingine kabisa katika himaya yenu ya Kivuli.
Kweli, mimi kwanza nimekubali. Lakini nakupenda sana Tamika. Unasema kweli? Unanipenda?
Ndiyo, Mapoi.
Sawa.
Nitashukuru sana kama nikitimiza lengo langu, na imani na wewe kuna kitu unachokitarajia. Mimi niko lazi kukusaidia kwa sababu nina nguvu za ziada. Najua kila kitu kuwa dadangu Hajla amekuambia kinachohusiana na himaya ya Kimwino na Kivuli.
Ndiyo, ameniambia kweli.
Kila kitu kitaenda sawa. Mimi natambua vizuri kwamba mzee Ngula Ngulano, Dibwimbwi, Hamba na Mnola ndio walioshiriki kumuua baba yangu mzee Koyo, ambaye alikuwa shujaa wa himaya yangu ya Kapelele. Lakini sipo hapa kwa ajili ya visasi. Nataka vibuyu tu ndivyo vitakavyoninufaisha katika utawala wangu. Nikuhakikishie tu kwamba mume wako atapona, atarudi akiwa mzima aliyeimarika. Lakini nikisema ule ukweli, umenifurahisha. Furahi kwa kupata penzi lako tamu. Unajua uko vizuri, yaani kwenye Kapela alikuwa na faidi.
Asante. Mimi nimefanya yote haya ili mradi mume wangu apone. Najua sasa hivi yupo kaburini, lakini baada ya siku 4 kama ulivyoahidi, naamini nitamwona tena mume wangu.
Usijali, atapona, atapona, Atarudi kwenye himaya yake, atatawala, lakini atarudi kuendeleza uadui wenu.
Uadui? Kwani mimi na mume wangu tuna uadui?
Mimi najua kama Kapela alimuua baba yake pamoja na mama yake mzazi. We ukishuhudia, unadhani kutakosa kuwa na siri nzito ya uadui hapo? Lakini kingine, Kapela atakuja kugundua kama wewe siku ya leo umemsaliti. Haki yako itakuwa ni panga tu. Je, huo sio uadui?
Basi naomba iwe siri yako kwa hiki tulichokifanya leo. Usimwambie mtu yoyote.
Sawa, moyo wangu una uwezo wa kuficha siri nzito kabisa, lakini wewe utakuwa unafata kila kile ambacho mimi nahitaji. Mfano tamu. Tamu kweli yani.
Karibu sana.
Asanteni sana ndugu zangu. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Mimi naenda.
Wewe kijana. Wewe. Njoo. Njoo.
Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Sema sisi tunakuonana tu kwenye hii mipaka yetu ya himaya ya Kimwino, lakini hatujakujua mwenzetu. Unaitwa nani?
Naitwa Nibla. Ni mtoto wa hayati Mzee Hamba.
Mzee Hamba? Wewe ni mtoto wa Mzee Hamba?
Ndio. Vipi, mnamfahamu?
Ah, hatumfahamu huyo, tunamsikia msikiaga tu. Tunamsikia msikiaga tu sisi.
Ah, samani kwa hapo naishi wapi?
Kwa hapa naishi kwa Kinandasia.
Ah, samani pale kuna kabinti kamoja kadogodogo hivi keupe hivi, unakafahamu?
Mnamzungumzia Mazonge?
Huyo huyo, atakuwa huyo huyo.
Mazonge ni mdogo wangu. Kuna kitu chochote kibaya cha watendea?
Umeona? Nikwambia wanafanana, wamefanana naye kweli.
Yaani imefanana hadi kila kitu.
Nyie kuweni na adabu. Tena acheni dharau. Siwezi kufanana na dada yangu.
Hili jamaa hili linamtaka hili. Hili jamaa hili.
Namtaka mimi hapa.
Sasa sikilizeni. Anayemtaka dada yangu alete mahali nyumbani.
Alete mali? Sawa, naleta. Naleta mali.
Tutaleta, yeye ndo atachagua mtu wa kuolewa naye, si ndio muolewaji? Atachagua yeye.